Lakini mimi ningeomba kwa bodi ya ligi, Elly Sasii imetosha mechi zetu. Amecheza mfululizo mechi nyingi sana. Yaani hii hapa mechi iliyopita msimu uliopita na Simba hapa yeye. Mechi na Simba raundi ya kwanza yeye. Mechi na Yanga raundi ya kwanza yeye. Basi na marefa wengine pia wachezeshe. Yaani tusiwe tu kila siku tukifumba tukifumbua mechi ya Azam na nani na Yanga au na Simba Elly Sasii kila siku, hapana.
Kwani kuna ubaya gani?
Tuzungushe. Hakuna ubaya basi tu, ila tubadilishe. Yaani wabadilike waamuzi ili mambo yaende. Yaani sio kila siku refa huyo huyo tu.
Haya, sawa sawa bwana, kuna matukio mengi ambayo yalitokea katika mchezo huu. Ukiacha yale ya 1v1 tumezungumza haya, akipata Shaban Idi Chilunda, lakini Prince Dube pia alipiga out ambayo Manula akaiokoa. Peter Banda naye alipata nafasi, lakini kuna tukio ambalo limezungumzwa, tukio la penalti ambayo pengine haijatolewa. Kibu Dennis dakika ya 56 aliunawa, aliushika mpira ndani ya 18.
Aliunawa? Sijui aliuputa, maana hata kuunawa ni kugusa.
Aliudaka au aliuputa?
Aliuputa. Si ndio wewe unaweka mkono na mguu unafanya hivi. Ni kama
Lakini Hery Sasii kuiona ile,
Yaani alicheza mzima,
ya
alikuwa karibu mno na tukio lile mwamuzi.
mimi nadhani si
Pengine uwezekano wa kuwa tuta ni asilimia ngapi?
200%.
sio 100 tena.
No, yani mia na exceed. Na siamini kama Hery Sasii ya kuona. Naamini tu aliamua isiwe penalty. Sio kutokuona, kwa sababu alipokuwepo hapakuwa na mtu mwingine katikati. Yeye ndo alikuwa analiona clear tukio. Yeye ndo, yani tuseme kama mtu ambaye amekaa siti ya mbele kwenye TV. Kwa anawaona kati ya Kibu Dennis na mwenzie pale kwenye tukio la mpira alikuwa analiona clearly akiwa kwenye front seat. Kwa ukisema kama hajaona, mimi kwangu inakuwa ngumu. Sasa ukiachana na tukio la jana, I think kuna tatizo kwa Hery Sasii performances zake na kwenye hizi matches. Jana nilikuwa nasikiza interview moja Zaka anasema ni kama vile anaomba iwe imetosha kwa Hery Sasii kupewa mechi za Azam.
Itoshe.
Yeah, amepewa mechi nyingi, alafu na mechi nyingi zimekuwa na mambo kama hayo. Kuna sasa ile interview yake ikanifanya nianze kufikiria baadhi ya matukio. Unajua kuna ile mtu anaweza kafanya ana commit, tunasema inatokea bahati mbaya na vitu. Lakini kuna continuous kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Kuna baadhi ya matukio nitakumbusha kwenye mchezo wa Azam na Yanga Juni 21, 2020. Kama utakuwa unakumbuka. Yeah, ule mchezo kampelekea akafungiwa miezi mitatu. Lakini baada ya pale nadhani ligi pia ilikuwa inasimama kitu kama. Kwa ile miezi mitatu yake akiwa kwenye punishment haikuwa ikifanya, yani haikuwa active sana kwa sababu hapakuwa na michezo ambayo ilikuwa ikiendelea. So akatumikia hiyo miezi mitatu ikiwa hivyo. So miezi mitatu.
Akatumikia adhabu yake kwa miezi mitatu.
Yes. Yeah, of course nilianza na hiyo mechi ya dhidi ya Yanga ambayo ilikuwa ni ya 2020 Juni 21, ikampelekea kupokea adhabu ya miezi mitatu. Alafu then kukaa na tukio lingine kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Azam Februari 7, 2021, penalty awarded ilikuwa kwa Simba. Alafu ikawa kwenye mchezo mwingine wa Azam vs Simba Julai 15, 2021, akanyima penalty Azam. Alafu ikaja kwenye mchezo mwingine wa Simba vs Azam tena Januari 1, 2022, penalty to Simba. Alafu mchezo dhidi ya Yanga, Yanga vs Azam Oktoba 30, 2021, akakataa penalty ya Azam. Alafu ukaja mchezo mwingine wa Azam vs Simba ambao ndio huu hapa wa Mei 18, 2022, tunaona ile penalty ya jana ambayo ilikuwa imekataliwa.
Ndio.
Alafu tena kuna ule mchezo kama utakuwa unakumbuka Simba na KMC, penalty ambayo ilizua utata mkubwa sana kama utakuwa unakumbuka nenye.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni mfululizo tu wa matukio ambayo Hery Sasii amekuwa anafanya katika mechi hizi. Niliamua kufuatilia hivi baada ya kusikia ile kauli ya Zaka kwamba akiomba ni Hery Sasii itoshe kwenye mechi za Azam. Na hapa ukiangalia mechi za Azam na Simba na Yanga jinsi ambazo amezichezesha, amepewa mechi ya Azam na Yanga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yani recently ana mechi kama 6-7 hivi za Azam dhidi ya Simba, Azam dhidi ya Yanga.
Za Azam FC.
Na sio kama penalti zingine anazotoa kwa Simba si halali, no. Ni halali, lakini kwa nini zikiwa kwa upande wa Azam zinakuwa zitoki?